السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Ikhwani alkiram, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 8 kwenye kipindi chako cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallam. Tunakutana tena kwa mara nyingine kwenye kipindi chako cha dakika 2 tu pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa hadithi yetu ya leo asili yake iko kwa Ahmad na ashab sunan na imesahihishwa na Albani rahmatullahi alayhi kutokamana na hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani, yaqulu alayhi salatu wassalam: man fattara saiman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-saimi shay'an, au kama qala alayhi afdalu salati wa azka at-taslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubainishia umuhimu wa kitendo cha Muislamu kumfuturisha ndugu yake wakati anapofuturu, katika hadithi ambayo kwamba iliyoko mbele yetu, akituambia yoyote mwenye kumfuturisha Muislamu mwenzake basi anapata mfano wa malipo ya yule ambaye kwamba aliyemfuturisha, tena bila ya kupungua chochote kutokamana na malipo ya yule ambaye kwamba aliyefuturishwa. Bimaana aliyofuturishwa anapatiwa malipo yake kamili, na yule aliyemfuturisha anapatiwa malipo ya yule ambaye kwamba aliyemfuturisha mfano wa malipo yake kamili. Kama yule aliyefuturishwa amepata malipo 30, na huyu naye atapatiwa 30 yake kamili bila ya kupungua chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anatuhimiza na kutuonesha umuhimu, bali anatushajiisha mimi na wewe ili tuzikimbilie fursa kama hizi, tuzipatilize. Na haimaanishi kwamba ni lazima umfuturishe aliyefunga kwa chakula pengine kilo 1, kilo 2, umtilie katika store yake pengine magunia ya chakula, la abadan, bali malipo haya anayapata yule ambaye kwamba mwenye kumfuturisha ndugu yake japo kwa tama la maji, bali anayapata malipo haya kwa yule ambaye kwamba mwenye kumfuturisha ndugu yake japo kwa tende moja akampelekea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii upana na ukubwa wa jambo, bali anaangalia uzuri wa nia. Ndiyo akasema mwenye kusema rubba amalin yasirin tuadhimuhu an-niyya. Tujaribuni kuzisuluhisha nia zetu na kuzitengeneza nia zetu ili tukifanya lolote lipate kupokelewa kwa uzuri na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.